Katika kukabiliana na changamoto ya ukaidi wa kuchelewa kutoka wodini kuwaona wagonjwa, hospitali ya Mnazi Mmoja imeamua kuandaa mwongozo maalum kwa ajili ya kuweka utaratibu mzuri wa kuingia, kuangalia wagonjwa na kutoka katika hospitali hiyo. Awali manesi katika hospitali hiyo wamelalamikia tabia ya watu kung'ang'ania kubaki wodini mara baada ya kuangalia wagonjwa na muda kumalizika. Wakizungumza na KTV, baadhi yao hapa wanaeleza.
Kina mama wakija kuona wazazi wao wanakuwa kutoka inakuwa ni mtihani sana kwa upande wetu. Wewe ukiacha mlango wazi tu asubuhi hapo utaona wakishapewa ruhusa wanasema wanapewa na walinzi huko chini. Kwa hiyo tena mtu moja kwa moja hapo anaingia anavyotaka, manake ataka kuta madaktari mko 20 ndani, wao wataingia tu.
Kwa vile ni utaratibu, inabidi tuufate ili na sisi watupe urahisi wa kufanya zile kazi zetu za kuwahudumia wazazi, kwa sababu wanapokuja wao muda ambao sio, sisi watatukwaza. Na ukiangalia si mzazi ambaye ni mmoja peke yake unayemshughulikia. Wodi yetu hii ni hospitali ambayo tunaitegemea kwa Unguja yote na Pemba.
Pia baadhi ya wananchi ambao wamekwenda kuona wagonjwa katika hospitali hiyo wameeleza hasa sababu ya kuchelewa kutoka wanapokwenda kuangalia wagonjwa hata wakati muda unapomalizika.
Tunavunja sheria baadhi ya watu wengine, lakini hapo hapo kuna sababu zinazotusababisha pengine tumechelewa kule tunakotoka mbali. Ndo kama mimi leo nimetoka Makunduchi na naifukuzia saa 7, lakini ndo nimekaa hapa nimeridhika, imenipita saa 7, nipo nasubiri saa 10.
Muda kwanza wanaweka mdogo, at least wangefanya saa 7 mpaka muda wa saa 9 au saa 8:30. Ile ushaika chakula tu, saa nyingine unapanda na chakula, ushafika pale unaambiwa muda ushakwisha toka, ushamnunulia maji, ushamuuliza haya vipi, dawa gani zimeandikwa. Au saa nyingine unaweza kuandikiwa dawa, unamwambia sa haya mie naenda juu kuchukua cheti, anakwambia muda ushakwisha.
Kama vile mgonjwa wako ndo hawezi kwenda, nakwambia wape wao wapeleke. Sijui kama anafikisha wafikisha, Allahu yala, Mungu ndo ajua. Au kama unataka kumpa mtu, mwambie mgonjwa wangu nataka nimpe simu na pesa, nikwambia nipe mie. Sasa kwa nini asimuite? Basi niitie, nishakwambia nipe mie nikampe. Imefika au haikufika? Mimi nitajuaje kama imefika au kumfika ile?
KTV pia imepata nafasi ya kuzungumza na mkuu wa majengo katika hospitali ya Mnazi Mmoja, na hapa anaeleza uzito wa tatizo hilo na jinsi watakavyokabiliana nalo.
Swala hili ndio limekuwa changamoto na ndio swala kubwa tulolipangia mpango kazi, tukafika mpaka kuweka askari ndani ya hospitali yetu kwa sababu ya watu wetu wanakuja kuangalia wagonjwa. Jamii yetu ni watu kidogo wakaidi, kwa vile idara ikaona bora hebu tuweke walinzi waweze kutusaidia. Manesi wetu wamefika pahali wameshindwa, kwa sababu wanashindwa muda wa kutoa huduma, wanapambana na raia wetu ku swala la kuelimisha. Kwa bahati nzuri tunaelimisha watu wengine vizuri, wanatusikia, wanatoka na madaktari wetu wanaendelea na huduma zile.
Ili uweze kupata taarifa zetu kiundani, tembelea kupitia Instagram, Facebook kwa kuandika KTV TZ Online. Usisahau kusubscribe. Kumbuka KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.